Haya, kuna maswali hapa nimeulizwa, nilikuwa nayasoma. Muulizaji anasema katika tuhuma ambazo tunatuhumiwa watu wa sunna masalafi, moja, wametuhumiwa mashekhe zetu akiwemo Sheikh Abul Fadhli alipomradi Dr. Islam ya kwamba Sheikh Abul Fadhli ana chuki tu na kutaka ujuu, kwani Dr. Islam hana makosa. Pia Sheikh Abu Khawla alipomradi Dr. Sule ametuhumiwa kuwa hakumjibu inavyostahiki dhidi ya aliyosema Dr. Sule. Je, ni upi mwongozo wako juu ya hayo? Kwa sisi wengi wetu ni wadogo katika elimu. Nataka kusema kwamba, na hili mlifahamu, kwamba kuwakosoa watu wanaopotosha katika jambo la dini sio khiari, ni wajibu kwa kila anayejua kweli. Kuwakosoa na kuwarekebisha watu wanaozungumza dini wakakosea, ima kwa kukusudia au bila ya kukusudia, kuwakosoa na kuwaweka katika usawa ni wajibu kwa kila anayejua. Na akipatikana mtu atakayekosoa na akarekebisha makosa hayo, basi itakuwa ile fardhu kifaya imetimia. Na watu wakikaa kimya na upotoshaji ukanyamaziwa, wale wote walionyamazia watapata madhambi. Na hivyo ndivyo ninavyoamini na nitaamini hivyo, kwa sababu hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuzungumza mambo ya dini kwa kukosoa ni tofauti na kuzungumza mambo binafsi. Wewe na fulani mmekwenda kuposa nyumba moja, wewe ukakataliwa, mwenzako akakubaliwa, ukaanza chuki, ukataka kumsema kwa sababu tu ulikataliwa. Haya ni mambo binafsi. Utakununua nyumba, mwenzako akakuwahi, yeye akainunua, mkazozana. Hayo ni mambo binafsi, mtakiwa msuluhishwe. Mmenunua ardhi au mmepakana, mwenzako kazidi kaja kwako, mkagombea ardhi ile kwamba kaingia shamba kwangu. Hayo ni mambo yenu binafsi, mtakiwa msuluhishwe kwa uadilifu. Sasa watu wengi hawatofautishi baina ya mambo binafsi na mambo ya dini. Yaani mtu anafanya uharibifu kwenye dini, anapotosha, pengine kasema juu ya mimbar, akarekodiwa maneno yakatiwa kwenye mitandao yakaenea, ni maneno ya batili. Ukisimama ukayakosoa maneno yale na kumkosoa msemaji, wale wale wajinga wasiojua kwamba yule kakosea watakulaumu. Sasa kwa nini wasikae watu wakaambiana? Kwa nini yeye kabla ya kupanda juu ya mimbari hakutaka kujua kwanza? Alafu wao wanapokaa watu wa batili wakawasema watu wa haki mathalan, mbona hawakutumia fursa za wao kuwafata hao? Hakuna watu wa batili yoyote katika tuliowarudi, hakuna hata mmoja aliyetufuata sisi. Lakini mimi nina ushahidi kwamba wengi tushawaandikia barua, mimi binafsi, za kuwanasihi bila nyinyi kujua, lakini mtu hataki tu. Basi tutaingia katika kubainisha haki, kwa sababu ni dini, ni dini. Sasa katika hili nataka kuambia, atakayefurahi afurahi, atakayekasirika na akasirike, kwa sababu sisi tutafanya jambo la ibada. Hii ni ibada.
Hatuwezi kunyamazia upotoshaji. Hayo ni maneno ya ujumla. Jambo bilkhususi la Dr. Islam. Dr. Islam tulimzungumza sisi kuhusiana na kadhia ya kwamba yafaa kuchukua elimu kutoka hata kwa mtu asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu Abu Huraira amechukua elimu kutoka kwa Iblis na akadai kwamba maneno hayo ameyasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sisi tulichomwambia, umekosea, maneno hayako hivyo. Wanachokizungumza wanawazuoni ni kwamba yafaa kuikubali haki itakapokuja kutoka kwa mtu yoyote, yafaa hata awe muovu kiasi gani. Hilo ni suala moja mbali na suala la kwenda kusoma kwa mtu fulani, hilo ni suala jingine. Hili la pili wanawazuoni wanalikataza. Haifai wewe kutoka mahali fulani, mguu mosi mguu pili, ukienda mpaka mahali fulani kusoma kwa mtu huyo, mtu wa batil, haifai. Sasa muulizaji alikuuliza kuhusu jambo la kuwasikiliza watu wa batil, wewe ukalijuzisha jambo hilo kwa madai kwamba eti Abu Huraira alichukua ilmu kutoka kwa nani? Kwa Iblis, na ukadai kwamba Ibn Uthaymeen kasema hivi. Nikamwambia lete maneno ya Ibn Uthaymeen. Sio lazima ulete kwa nafsi, unaweza kuleta kwa maana. Hailete hiyo maana mpaka kesho kutwa hawezi leta. Kwa hiyo amemzulia Ibn Uthaymeen. Hicho ndio tukizungumza mimi. Na wanawazuoni hawakatazi swala la kukubali haki, hata akizungumza haki kafiri Ibilisi, kama ni haki sisi tutaikubali. Mtu yoyote akizungumza batili, hata awe shekhe wa aina gani, batili tutaikataa. Lakini suala, je, lafaa kusoma kwa yoyote? Hilo halifai, lazima umwangalie. Sasa alipojua shambana, kwa sababu muhadhara ameuzungumza Kiswahili, muulizaji akamuuliza Kiswahili, mimi nikamradi Kiswahili, akafanya kitendo kimoja, akaandika makala ya Kiarabu ambayo nina hakika huyu muulizaji aliyeuliza pia hajaelewa hiyo makala. Watu wasema akamjibu bwana, akajibiwa kilimo kweli kweli. Umeelewa alichokizungumza? Yeye pale amefanya namna ya kukwepa ili msijue mada nini, lakini atoke aseme. Muhadhara upo kwa YouTube, ameuzungumza, maswali yapo hayajaondolewa. Alichokiuliza yafaa je? Kuna watu wanakataza kuwasikiliza baadhi ya mashehe, kuwasikiliza si suala kukubali haki au kukataa haki. Tumeelewana eh? Sasa mtu fulani kajibu au kakasirika, haya, hilo ni swala moja. Swala jingine chuki tu. Sasa mimi nachukiana naye kwa jambo lipi? Mimi mpaka nichukiane naye ni lipi? Sema kuna sababu za kuchukiana kibinafsi, labda ni hizo zitaja, labda ulikwenda kuposa mahali naye kaenda kaposa ukakataliwa, yeye akakubaliwa, wamchukia. Ulikwenda kuposa kwake akakunyima mke, umekwenda kufanya naye biashara akakudhulumu, magombania viwanja, mashamba, magombania kazi, upata kazi labda yeye akazunguka akaipata yeye, wewe ukakosa. Kuna mambo mengi kibinafsi mnaweza mkachukiana, sio? Sasa mimi nachukiana naye kwenye lipi? Zaidi ya dini. Sasa si kila anayefanywa raddi watu wana hasadi naye, hakuna kitu hicho. Msitaki kutufunga mikono, hatunyamazi. Tutasema kile tunachokiona kwamba hiki ni haki katika mahala pake, sawa. Na si kila mtu atasemwa au atajibiwa. Awa kullama tanna adh-dhubabu zajartuhu inna adh-dhubaba ladayya lakarimu. Si kila anayesema ajibiwa, sawa. Mwingine atasema, atapiga kelele, ataachwa.
Na kuna watu watamani kweli kweli wasema ili tuwajibu, watu wajibu ngo. Kuna saizi zenu wa kuwajibu, wako watapatikana wa kuwajibu, tutawagonga kikweli kweli. Sisi tumetulia tuwasomesha. Alafu mfano mimi nasomesha, nina wanafunzi wangu hawa hapa wengi tu, mamia ya wanafunzi. Wewe wanafunzi wako 30, mimi nakuonea wivu katika lipi? Yaani tumfanye sawa daktari huyo hapa na markazi yake au watu wake, wanafunzi wake sio wafika 50 sio wangapi. Mimi na wanafunzi zaidi ya 2000 katika markazi yangu. Nina wanafunzi kwenye markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah 2000 na shay. Na kuonea wivu kwenye lipi sasa? Yaani kama nyinyi mliokaa hapa, sio mwafika 2000, mwafika nyinyi? Subutu. Sasa nakuonea wivu katika lipi? Hawana kazi ya kufanya. Tunayo kazi kusomesha na kukaa watu 2000 si kitu kidogo. Alafu wewe ndo masuuli. Tunazo kazi za kufanya, lakini kwa sababu ni dini tutasema. Mmenielewa? Haya. Sasa msitie maneno maneno. Ili swala la Abu Khawla, Sheikh Abu Khawla hafidhahu Allah Ta'ala wa saddada khutah, huwa alimjibu Dr. Sule na hakupatia. Mimi sijasikiliza kusema kweli. Nina tabia moja mimi, ni mzito sana wa kusikiliza. Nasikia habari tu fulani kasema hivi, ilikuwa hivi, mimi sisikilizi. Nitakusikiliza, nitamsikiliza Ibn Uthaymeen, nitamsikiliza Al-Albani, Ibn Baz, yani watu ambao mimi naona nitapata faida katika jambo la dini yangu. Nikifungua kutoka kusikiliza YouTube, nitasikiliza maulama. Sisikilizi kila mtu. Nikikusikiliza nataka kukujibu kwamba sasa nataka nimfanyie raddi mtu fulani, tutasikia kuna maneno kasema, si watu wasema bwana jamaa kasema hivi, aha, iko wapi? Nitasikiliza, nitamfuatilia katika yote anayozungumza kuhusu kadhia hiyo. Nikishajiridhisha natoka hadharani, sikurupuki, sina tabia hiyo. Mmenielewa? Kwa hiyo nadhani wote hapa walivyo masheikh wa masalafi wako makini sana katika mambo haya. Sasa suala la Sheikh Abu Khawla kwamba alimjibu nani, mimi sijui, wallahi wa billahi sijui. Sasa ikhwa watakuwa ni mashahidi kwamba sio kapatia. Alafu msisikilize kwamba huko kwenye kucomment huko kwamba kuna majaji huko ndio watakuhukumu. Wewe sikiliza yanayozungumzwa na mashaikh kwa hoja na dalili. Wewe zile comment achana nazo, kuna machizi kule. Si watu wote wana akili timamu, kuna wengine wana misongo ya mawazo. Kwa akiingia kazi yake amua yeye kazi yake kutukana tu, kutukana tu. Wewe zungumza kwamba Allah ni mmoja peke yake, yeye ndiye anastahili kuabudiwa, watapatikana watu wa kukujibu. Dini ya Waarabu hiyo, dini imekuja na meli hiyo. Basi ili mradi tu wapatikane watu wa kukujibu. Kwa hiyo hakuna utakalolizungumza ila utapata upinzani maadamu ni haki. Ukitaka wasifie watu wote kwamba wako sawa, wana akili, na hali ya si kweli. Kwa hiyo nasaha zangu mimi kwa shabab, tusomeni. Ukitaka kuleta mapinduzi katika jamii yoyote, katika kuasisi na kukuza msimamo na fikra yoyote, iwe ni ya haki au ni ya batil, basi pitia kwenye elimu. Jambo tulikuwa nalo sisi ni jambo la haki, lajitegemea lenyewe. Kweli kipambwa na elimu, watu wake wakaamua kusoma kikweli kweli kabisa. Sisi tutaondoka hapa duniani, lakini hayo yatakayokuja nyuma ni makubwa sana biidhnillahi alkarim. Lakini maadamu tumesimama kwa ikhlas, na jambo lolote tulilofanya tulifanye kwa ikhlas, si kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kutafuta radhi za watu, kwamba watu wakusifie, watu wewe wajua, wewe una msimamo, wewe. Watu hawatakusaidia kitu. Wakikunyanyua leo, kesho watakuangusha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikunyanyua, wallahi hakuna kukuangusha. Kwa hiyo tusomeni kwa bidii na kwa ikhlas. Umma huu unahitaji elimu. Umedanganywa sana, umepotoshwa sana. Fi izdiyadi alilmi irghamu alida Wa jamalu ilmi islahu al-amal. Al-Imam Ibn al-Wardi yasema hivi, fi izdiyadi al-ilmi irghamu al-ida, katika kuzidi ilmu ndio kuna kuwadhalilisha maadui. Kila unapozidi ilmu maadui zako wanazidi kuwa madhalili. Sawa. Wa jamalu ilmi islahu al-amal, na pambo la ilmu ni kutengeneza amali. Kwa hiyo pia katika hili nitajibu swali lake lililosema kuhusu masala ya muamala. Sisi lazima tuwe na muamala mzuri na watu, tufungue vifua vyetu, tuwe na subra, tuwavumilie watu. Miamala mibaya na matendo mabaya haya yanaweza kupelekea kuwakimbiza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapeleka baadhi ya masahaba kwenye miji, aliwanasihi nasaha hizi: yassira wala tuassira, wabashira wala tunaffira, watatawaa wala takhtalifa. Fanyeni wepesi katika mambo, msitie uzito ukafanya ugumu kwa watu. Fanyeni wepesi na toeni bishara, zungumzeni maneno ya kuwavuta watu na kuwapendezesha katika jambo la ilmu. Isiwasomesha wewe huwezi jua, wewe jahili, wewe jahili, huwezi jua bwana. Yaani wamsomesha huku wamkebehi, huku wamdhalilisha kwamba hawezi jua, nyinyi majinga, majahili. Au wapita kwa watu badala ya kuwasalimia huwasalimii. Ukiaminiwa katika amana hutekelezi, mwizi kama wewe hakuna, tapeli, alafu wadai dawa salafia. Hakuna kitu namna hiyo. Wewe utakuwa utabeba dhima juu ya dawa. Kurekebisha tabia yako ili dawa isije katukanwa kupitia wewe kwa sababu ya uongo wako, kwa sababu ya ususuavu wako, kwa sababu ya ujahili wako. Lakini naamini kwamba tukisimama katika kutengeneza amali zetu vizuri, sisi ni wanadamu, tuteleza, ubinadamu upo. Kwa hiyo unapomkosea mtu utamwomba msamaha, waheshimu watu wakubwa kwa nafasi zao, baba yako, marafiki wa baba zako, wakubwa wako kiumri, mpe heshima yake mzee mkubwa wako, hata kama yeye wajua kiasi gani, huyu ni mkubwa kwako. Ukimheshimu huyu atakuheshimu na atakuonyesha mahaba yake kwako, na itakuwa ni sababu ya kumuongoza yeye muamala. Hivyo hivyo baina yetu tulabu ilm, tusio tupenda kuingiana ingiana mizozo katika vitu ambavyo havina maana, wala tusiwe mafatani wa kufitinisha huyu na huyu, wachukua maneno ya huyu wapeleka huku, wachukua ya huku wapeleka kule. Watafuta nini? Utaulizwa siku ya Kiyama. Lakini nasema kwamba hii dawa ilivyo, njia yake ni kama standard gauge SGR. Ukijipendekeza ukiingia tu unapigwa na kwenda out, inakwenda haisimami, inatakiwa ipishwe. Kwa hiyo watu wanakwenda mbele sasa, unasonga mbele tu. Ukiichezea hii utaanguka huko. Kuna watu wanaona kwamba sisi bwana ndio wenyewe dawa salafia mwanzo mwanzo. Uko wapi? Kitu gani kimekutoa katika mstari? Nawaya, maqasid, nia, makusudio, ulikuwa watafuta nini? A'mal. Na sote sisi hakuna aliyesalimika, kwa sababu alqulubu baina isbi'ain min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo ziko katika vidole viwili katika miongoni mwa vidole vya Allah, anazigeuza geuza anapotaka. Omba thabat, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Usijiaminishe kwamba mimi salafi na nini, unaweza kupinduka wewe, lakini kwa sababu ya yale unayokusudia. Unakusudia nini? Alhamdulillah, sisi bishara tunaona ni njema, kwa sababu wale wazee wanaokumbuka na vijana wanaokumbuka mizunguko ya da'wa katika miji hii na katika mikoa hapo kabla ilivyokuwa miaka 10, 15 nyuma, semina kama hizi zikifanyika ni tabu, twasemwa sisi si mchezo, lakini tuliyevumilia. Alhamdulillah, leo salafia imepata ina wenyewe wa kusemea. Mimi naweza kusema nitakaa kimya, watu waparurwa tu huko, pigwa rududi tu huko. Alhamdulillah, kuna wasemaji wengi. Kizamani lazima aseme fulani, lazima ajibu fulani, inaonekana kama ya mtu fulani. Alhamdulillah, haya tunayaona sasa hivi ni katika bishara njema. Kwa hiyo tusitoke katika mstari, tubakini kwenye lengo, na ilmu ndiyo njia pekee itakayobakisha uhai wa dini.
Lakini sisi lazima tuwe watu wazuri, tuwe na rahma, tuwe wapole. Arifqu ma wudi'a fi shay'in illa zanahu wama nuzi'a an shay'in illa shanahu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upole haukuwekwa kwenye jambo lolote isipokuwa jambo hilo litapambwa na upole. Mkiwa wapole, watu wenye hikma na busara na hishma, wenye rahma na watu na mna ilmu na maarifa, ukaweza kuwalingania watu kwa uzuri, jambo litakuwa zuri zaidi. Dawa hii ni dawa nzuri. Sasa ukiifikisha namna itakuwa kwa uzuri zaidi. Lakini upole haukuondolewa kwenye jambo isipokuwa jambo lile litaharibika. Sasa hii dawa huwezi kuidhuru, hakuna yoyote anaweza kuidhuru dawa hii biidhnillah, atadhurika yeye. Ikiwa kuna vitimbi vitimbi wavifanya huku chini ili uharibu, wallahi utaharibikiwa. Na mifano ipo mingi tu. Sasa sina muda wa kutoa muhadhara, hizi ni nasaha tu. Siwezi kusema la uridu an utila alaykum wa qad ataltu alaykum, yani sitaki kurefusha, ansharefusha. Lakini nasaha zangu baada ya kumaliza hizi darasa, tumesoma ilmu albalagha, sehemu katika balagha hiyo albalaghatul wadiha, alqawaid almuthla. Lakini lengo kubwa pia ni huu mkusanyiko wetu sisi tuliokusanyika, tupiane nasaha kama hizi na maneno kama haya ambayo pengine yakatunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, maswali yako mengi hapa, zaidi ya 100, lakini hayo ndiyo jibu yatakuwa yametosheleza. Sitajibu jingine hata moja kwa sababu wakati hakuna. Mashaikh walikuja kujibu insha Allah katika mihadhara. Nasalu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Nasalu Allah ta'ala yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina wa aymanina wa shama'ilina wa min fawqina, كما نعوذ به أن نغتال من تحت أقدامنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.